Katika kuelekea pambano hilo, Bondia Twaha ameshuhudiwa akivuta na kusukuma gari kwa mikono, ikiwa ni moja ya mazoezi ya kujiimarisha na kujiweka sawa, ambapo akizungumzia maandalizi yake hivi sasa amesema amejiandaa vyema kuwapa tabasamu mashabiki wa mchezo wa ngumi hapa nchini, wakazi wa mikoa ya kanda ya Ziwa, akiwaomba kujitokeza kwa wingi siku ya pambano hilo.
Anacheza bondia kutoka South Africa na mpaka sasa hivi maandalizi tupo, tunaendelea vizuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea bado na maandalizi. Basi tunaomba Mungu tuende tukafanye vizuri kwa Mwanza. Itakuwa pambano la raundi 10, ubingwa wa WBF. Mtu akiwa anajiandaa mara nyingi anaangalia fight ya mtu mwenzie, lakini kwa bahati mbaya fight zake hazipo YouTube, lakini inshallah sisi atavokaa basi inshallah tutajua tunacheza naye vipi.
Na imani kwamba sasa hivi yuko fiti kabisa. Hapo awali nilikuwa nambebesha matofali kujenga fiziki, sasa hivi nimebadilisha mfumo, anaingia kwenye kuvuta magari. Wengi wataongea mengi sana, kwa nini Power Ilanda anamvutisha magari bondia? Yote ni kujijenga, kumjenga bondia kuwa fiziki kali sana. Ndio maana mapambano yote anaocheza watu wa Kiduku hata siku moja hujaona akakaa kwenye kiti. Yeye anasimama mwanzo mwisho. Ndio maana tunasema Mako Dinda, Mako Stamina.
Pamoja na kuwa katika maandalizi ya pambano hilo la Julai 29, Bondia Twaha amemtakia heri Bondia Dullah Mbabe katika pambano atakalopanda ulingoni siku ya Jumamosi wiki hii dhidi ya bondia Eric Katompa.
Napenda kwanza kumtakia kila la heri kakangu Dullah Mbabe. Shona bwana. Mimi na imani Dullah Mbabe safari nitafanya vizuri tena tofauti na Tanzania wanavyofikiria. Mara kwanza ilikuwa hajapumzika, ila sasa hivi nani sijui Katompa amepotea, na inshallah Dula anaweza akafanya vizuri. Kwa hiyo kubwa mimi pia namuombea apate kuibuka na ushindi. Sasa akishinda yeye ameshinda Tanzania.